Karibu katika KiyaboApp. Mimi naitwa Hende Kiyabo. Leo nitakupitisha namna ya kusajili mitihani kupitia KiyaboApp. Cha kwanza katika kusajili mitihani, unaweza kusajili mtihani kwa darasa moja ama kwa madarasa mengi. Mfano kama form 4 nafanya labda ni testi fulani ambao madarasa mengine hawafanyi, maana naweza nikasajili huu ni kwa ajili ya mtihani mmoja. Lakini kama mtihani kama terminal, mid term, annual, mara nyingi unajikuta asilimia kubwa ya shule nzima nafanya mtihani. Kwa unaweza kusajili mtihani mmoja kwa madarasa mengine zaidi. Cha kwanza utakuwa na mfumo wetu huko installed kwenye kompyuta yako. Utafungua kwa ajili ya kulogin. Hapa utaweka credentials zako ambazo utakuwa umeshaziweka kabla. Mfumo then utafunguka. Ili kusajili mitihani utakwenda kwenye examinations. Kama ni mtihani mmoja unaweza kuchagua hapa, kama ni mitihani mingi unaweza kuchagua hapa. Mfano kwa hapa tunataka tusajili labda mtihani wa terminal ambao umefanyika mwezi wa 5 kwa madarasa karibu yote. Nitachagua register new exams multiple classes. Ulianza tarehe ngapi? Nikabonyeza hapa then nikarudi nyuma labda tarehe 13 mwezi wa 5 ambao ni hii. Lakini ukaisha baada ya siku ngapi? Ukaisha tarehe 23. Ni aina ya mtihani terminal, tukafunga tarehe 31, lakini kufungua ni baada ya karibu ya siku 30 ambayo itakuwa ni tarehe 1. Mtihani huu ni kwa madarasa yapi? Maana kama ni madarasa yote naweza kuchagua yote, then nabonyeza register exam. Tayari mitihani yangu itakuwa registered. Terminal sasa hivi ziko hapa zote kwa madarasa manne, form 4, form 3, form 2 na form 1. Lakini pia baada ya muda mrefu tulikuwa na mitihani mengi, unaweza ukaangalia mitihani tu ya mwaka huu. Na by the way hapa tuna mwaka huu. Kama una miaka mingi unaweza ukachagua mwaka gani, aina gani ya mtihani, labda mimi ni aina ya terminal. Hiyo nibakize tu terminal examinations. Lakini pia hapa naweza kuchagua mpaka darasa, labda form 2, nitapata tu terminal form 2, kama ni form 4, kama ni form 1 na kadhalika na kadhalika. Asante sana. Hiyo ilikuwa ni namna ambayo unaweza kusajili mtihani kwa urahisi katika KiyaboApp.